بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na kumalizia risala hii fupi مع النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان. Anasema karatasi ya 4 jambo la 12, amma ibadatuhu wa ijtihaduhu fi Ramadan, ama ibada zake na jitihada zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, fakana akthara min ghairihi min ash-shuhur, ilikuwa fakana akthara, ilikuwa ni zaidi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zaidi min ghairihi, kuliko miezi mingine, min ash-shuhur, kuliko miezi mingine. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zaidi katika ibada kuliko miezi mingine. Fakana Jibrilu, alikuwa Jibril alayhi salam yudarisuhu alquran, akimsomesha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Quran fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Walidhalik, na kwa ajili hiyo basi, kana salaf, ilikuwa wema waliotangulia, yatanafasun, wanashindana, yatanafasun, wanashindana fi khatmi alqurani, katika kuhitimisha Quran, akthara min marratin, zaidi hata mara moja, akishindana kuhitimisha Quran. Wa kana az-Zuhri, na alikuwa al-Imamu az-Zuhri, kadhalika wa Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, wa ghayruhuma, na wasiokuwa hao wawili hao, min as-salafi, katika wema waliotangulia, yaqta'una 'ani at-tadris, ilikuwa wakikata kusomesha, ilikuwa hawasomeshi Ramadhani, yani hawasomeshi vitabu nini la walfatawa, kadhalika ilikuwa hawatoi fatwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakifanya nini? Wayashtaghiluna bimudarasati alquran, ilikuwa hawafanyi nyingine isipokuwa wakijishughulisha kufanya mudarasa na murajaa na kuipitia na kuisomesha Quran bas faqat. Wakana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-akhir, pindi inapoingia kumi la mwisho, wengine wanasema kundi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda al-mizara. Shadda ni ile kufunga, al-mizar huwa ni kibwebwe, yani kama kikoi, watu wanaita kikoi, wengine msuli, ile unaovaa izar, hii nguo ya chini, huwa ni ile kufunga sasa. Lakini ina maana hiyo kinayatan ani tarki aljimaa, ni kinaya fumbo kuhusiana na kuacha kufanya tendo la ndoa. Pia wanasema baadhi ya shurahul hadith, yani fassaru huwa maana yake ni alijtihadu fil ibada, akijitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Wengine wakasema ni at-tashmir, ni hiyo ni tashmir, yani kufanya ile shammara, kufanya tashmiri na bidii, juhudi katika ibada. Na wa aiqadha ahlahu, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamsha jamaa zake nyumbani kwake, wake zake, akiwaamsha wake zake. Aiqadha hii ni kuamsha, istaiqadha ameamka, yastaiqidhu anaamka, aiqadha anaamsha, yuqidhu anaamsha. Kwa hiyo akiwaamsha jamaa zake. Wa ahya al-laila, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha. Pia baadhi ya riwaya zimekuja wa ahya al-laila kullahu, yani wa ahya al-laila kullahu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku wote halali. Baada tarawih anaendelea kufanya ibada ila tulu'i al-fajr. Wa kana ya'takifu fi al-ashr al-awakhir, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiketi, sababu ya'takifu ni kukaa itikafu, ni ile makatha au yamkuthu fi al-masjid, alikuwa akiketi na kukaa msikitini katika kumi la mwisho, Kwa ajili gani? Liyaltamisa Lailatul Qadr, kwa ajili ya kutafuta. Kiswahili cha Kipemba tunasema kwa kuzinga, akizinga Lailatul Qadr, maana yake kuitafuta Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr si kama falsafa ya watu hawa wa kawaida wanasema Lailatul Qadr ni nyota, nyota ya jaha. Hakuna nyota ya jaha. Ukiiona ati bwana mmoja kanaiona kaomba pilipili, alipoanga kuna kitanda kuna pilipili nyingi. Mambo ya kitoto hayo, sio nyota bwana, ni usiku wenye cheo, una dalili zake zimetajwa. Wa kana yuraghibu fi qiyami lailatul qadr, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipendezesha watu katika kusimama. Yuraghibu ni ile kupendezesha, fi ikija neno hili yuraghibu fi ni ile kupendezesha, kupenda. Likija yuraghibu an ni kuchukia, kama vile waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, ni ile ni kuchukia. Kwa hapa ni kupenda. Wakana yuraghibu fi qiyami lailatul qadr, ilikuwa akipendezesha kusimama katika usiku wenye cheo. Biqaulihi, wa kauli yake aliposema, man qama lailatal qadri, yoyote atakayesimama katika usiku wenye cheo, imanan, hali ya kuwa ni mwenye iman, ana ikhlas, ni mukhlisan, wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo taqaddama min dhanbihi, yametangulia katika madhambi yake. Hilo limeisha. Jambo la 13, wa amma jawduhu wa karamuhu sallallahu alayhi wasallam. Wa amma jawduhu, ama jawd na karam maana moja ni ukarimu, lakini jawd wasema ni zaidi ya ukarimu. Kwa hiyo ule ukarimu wake zaidi ndio jawd. Wa karamuhu, na ukarimu wake, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, fahadith wala haraj, we zungumzia wala hakuna ubaya, yani zungumza unapotaka kuhusiana na ubora na uzuri wa ukarimu wake, we zungumza tu, hadith wala haraj. Hii ni Kiarabu ambacho wanakitumia Waarabu, yani manake zungumza wala hakuna ubaya katika hilo, manake zungumza chupa mipaka, yani we zungumza unapotaka kuhusiana na ukarimu wake, hakuna ubaya katika hilo. Fakad kana ajwada nnasi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, yeye ndo mkarimu zaidi wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ilikuwa ni mkarimu zaidi ma yakunu fi Ramadhan, akiwa zaidi katika mwezi wa Ramadhan anazidi ukarimu kuliko miezi mingine. Miezi mingine ni mkarimu alayhi salatu wassalam, lakini fi Ramadhan yani yazid, anaongezeka, anakuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Kwa tunasoma haya mambo ili na sisi tubadilishe nyoyo zetu, tuwe na karam kadhalika na jaud katika mwezi wa Ramadhani, tutoe sana sadaka. Imeleka na maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yanaanza sasa katika nini? Fi shahri Shaaban almubarak, katika mwezi wa Shaaban uliobarikiwa. Unaanza kusoma Qur'an, unaanza kufanya tauba na vitu vinginevyo kama tulivyoelezewa katika hotuba, na vitu vinginevyo tunavifanya katika mwezi wa Shaaban. Ni tamrini za kufunga, mazoezi ya kufunga na vitu vingine. Jambo jingine, wa amma an qiyamihi fi al-layli sallallahu alaihi wasallam, ama kuhusiana na kisimamo chake kusimama usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Abu Hurairata, amesema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhan, akipendezesha, akiwapendezeshea masahaba katika kusimama kisimamo cha Ramadhan ambayo ni tarawih, min ghairi an ya'murahum, pasina na kuamrisha wao, biazimatin, kwa kukata moja kwa moja. Sababu azima ni ile inatoka al-azm, ile kukata, al-azaim ni ile hasama, manake amekata moja kwa moja. Kwa hiyo hawafanyi azima lazima, manake kukata moja kwa moja fanya nini? Wasimame usiku. Kwa tarawih au qiyamul layl katika Ramadhan si lazima, umefahamu? Ni swala ya sunna lakini muakkad, yenye kuwetezwa. Lakini haingii akilini kwa Muislamu ambaye ni aqil ati tarawih si sunna tu, enda lala. Ni sunna tu, lakini ni season, yani ni mausim.
Hairejei kwa mwaka, hajirejea, hajirejei sio kwa mara hiyo mara moja. Haya, ukilala tarawih wewe usiswali, unaswali tena nini wewe? Kwani una uhakika utafika tena Ramadhani nyingine? Usifanye masara yako ukakosa hata tarawih moja. Sawa, tena tafuta watu ambao wanasoma vizuri, utapata khushu na unyenyekevu katika tarawih yako. Usitafute watu waenda mbio wao lengo lao hadafu yao ni kumaliza na kuondoka. Utakuwa unapoteza muda wa sehemu kama hizo. Kwa hiyo ilikuwa hafanya azima. Thumma yaqulu, ilikuwa akisema man qama Ramadhan, yeyote atakayesimama Ramadhan, maana yake qiyamul layli akusudiwa tarawih, imanan wa ihtisaban, imanan akiwa ni mukhlis, wa ihtisaban alikuwa akitarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hiyo hizi hadithi ziko tatu. Kuna yule ambaye man sama Ramadhan atasamehewa, ndio iko kama hivi tu. Kisha kuna nyingine nini? Man qama lailatul qadr, ya pili iko kama hivi, na ya tatu ndio hii man qama Ramadhan. Sawa, kwa kuna man sama, man qama, man qama lailatul qadr, tatu hizo. Kwa man salla tarawih, na yoyote atakayeswali swala ya tarawih kama yambaghi, kama inavyotakikana, faqad qama Ramadhan, kwa hakika mtu huyu itakuwa hasa amesimama nini? Ameshasimama Ramadhan. Kwa ina maana ukisali tarawih fi awwal alwaqt, yani baada salati al-isha mubasharatan wa baada ba'diyat al-isha, ukasali tarawih baada ya ba'diyat al-isha kama walivyoelezea wanachuoni. Kwa sababu iko hivi, wale watu wengi hawaelewi. Jumhuri ulama, kwa makubaliano wanachuoni wingi wa Waislamu wanasema hizi rawatibu hizi zinazosaliwa hizi, umefahamu, hizi kablia na baadia hizi ziko katika hizi swala hizi maktubat za faridha, sio hizi, wasema ni bora zaidi kuliko zile swala unazoswali za sunna katika nini usiku. Hizi swala unazoswali hizi rawatibu ni bora kuliko mtu hata kusimama wapi, kusimama usiku. Usiziache swala hizi. Kwa ndio maana tarawih haiswaliwi tu baada ya isha, la, makosa. Fahamu, baada ya salatu al-isha watu wafanye nini? Waswali baadia kwanza, baadiyatul isha. Baada ya baadiyatul isha ndio wafanye nini? Ndio waswali salatu tarawih. Na ni bora zaidi swali katika fi awwal alwaqt, ni bora, haina shida. Kwa hiyo atakayeswali tarawih kama yambaghi, kama inavyotakikana, faqad qama Ramadhan, kwa hakika atakuwa amesimama Ramadhan. Maana yake amesimama qiyamul layl, inamtoshelezea. Na akisimama ni bora, lakini atakiwa swali tarawih pamoja na imamu mpaka witr. Hii ndio sunna. Usimkhalifu ukasema sijui nitakuswali nyumbani. Swali witr mpaka umalize naye, na kama utasimama usiku sawa. Kusimama usiku si lazima swala, kuna vitu vingi vya kufanya: ad-dua, dhikr, qira'atul Qur'an, mutala'atul kutub, kusoma vitabu, hifdhul kutub, hifdhul Qur'an na vitu vinginevyo. Jambo jingine, wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraghibu ashabahu, akiwapendezesha masahaba zake bil umrati, kufanya umra fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo akiwa hapa mahimizo na kuwahamasisha na kuwafanyia hath, kuwahimiza na tashjii wafanye umra katika mwezi wa Ramadhan. Fakana yaqul, na ilikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umratun fi Ramadhan, umra katika mwezi wa Ramadhani, ta'dilu hajjatan, inalingana, ta'dilu inalingana, umra katika Ramadhani inalingana hajjatan na hija. Ndio maana Ramadhani ukitaka kwenda kufanya umra Saudia, mamlaka as-Saudia ina ile inapanda ile na increase dola ile, yani ya kufanya ile nauli ujratu safar na ile tajhiz na takalifu safar zinaongezeka. Sijui imeeleweka. Miezi hii ukienda pengine dola kadhaa, sijui masuala dola, mtanisamehe, mfano tu dola 50 miezi hii mengine umra, sawa, ni mfano tu, lakini sio sawa. Lakini katika Ramadhani unaweza kuambiwa hata dola 80 au 90. Kwa sababu gani? Umra Ramadhani watu wengi wanataka kwenda umra Ramadhani kwa sababu ya nini? Hadithi hii.
Umeelewa sijui? Kwa sababu ya hadithi hii watu wote wanataka kwenda umra Ramadhani. Wa fi riwayatin, na riwaya hii ndio ambao watu imewahimiza zaidi hii riwaya ya pili yenye kusema hiyo atakayehiji, atakayefanya umra katika Ramadhani ta'dilu hajjatan ma'i, atakayefanya hija au umra Ramadhani ta'dilu hajjatan ma'i, inalingana ni sawasawa mtu aliyefanya hija na nani pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, yoyote atakayefanya umra katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa amefanya nini? Amefanya hija pamoja na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanachuoni wametofautiana shurahul hadith, je, makusudio ni nini? Je, kweli ushafanya umra ndio basi hija ishaanguka? La, kuna kauli zaidi ya tatu, lakini kauli ambayo ni aqrab na ashhar na maarufu na aqwa ni kuwa fa inna hadhihi al-umrata ta'dilu hajjatan fil ajri, inalingana na hija, hii umra inalingana na hija katika nini? Ujira tu, la fil ijza, sio malipo, lakini ujira wake ni sawa sawa na hija, sio malipo kuwa wewe tayari ushafanya umra usifanye tena hija, la. Fala tajzi anil hajji, hii haitoshelezi na hija, wala tasqutu biha alfaridha, wala haidondoki kwa umra hiyo faradhi. Usiseme mimi nimefanya umra Ramadhani ndo nisende tena kuhiji, la, haina maana hiyo, ni kuwa ujira wake tu ni sawa sawa na mtu ambaye amefanya nini? Hija. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tujitahidini kwenda kufanya umra Ramadhani. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, jambo jingine, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi au ahsanu an-nasi akhlaqan, ilikuwa ni mtu ambaye mwenye tabia mzuri zaidi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi akhlaqan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye mwenye tabia mzuri zaidi. Wa kana ya'muru ummatahu, na ilikuwa akiwaamrisha ummati wake bidhalik, katika jambo hilo, tuwe na tabia njema, tabia mzuri. Umeeleka. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Huraira Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa siyamu, haikuwa funga tu, anil akli, ni kujizuilia na kula, washurbi, na kunywa, innama asiyamu, hakika si vinginevyo funga, anil laghwi, ni kujizuilia na kutokana na upumbavu. Al-laghwi ni masuala ya mchezo, laghwi fil kalam, upumbavu katika mazungumzo, al-laghwi katika mambo mengineyo, fil hadith, katika story na vitu vinginevyo. Warafathi, kadhalika na kujizuilia na masuala ya uchafu, mtu asifanye uchafu, asiwe ni fahshul kalam, maneno machafu, azungumza maneno machafu, atukana, yasubu wayashtum wayal'anu, anatukana na laani, la, hatakikani mtu akiwa katika amefunga. Kadhalika kuwa hajafunga, lakini katika funga ni akad. Fa in sabaka ahadun, kama atakutukana yoyote, sawa, akakutukana yoyote, au jahila alayka, au akakufanyia masuala ya ujinga, masuala ya mzaha na mengine mambo ya upuuzi, faqul, sema inni saim. Au akakuona ni mjinga wewe akakufanya vitu kama hivyo, faqul, sema inni saim, mwambie mimi nimefunga, inni saim, mimi nimefunga, siwezi kurejesha chochote. Wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yataahadu ahlahu, ilikuwa akiafikiana na wake zake, akiwapa ahadi, manake akiwekea nao ahadi wake zake, bwana mimi hivi hivi. Wayuhsinu ashratahum au wayuhsinu ashratahum, na manake akifanya uzuri katika ile kutangamana nao, sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamana nao hao wanawake kwa wema. Kwa hiyo akitangamana nao kwa wema fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, akthara min ghairihi, alikuwa akitangamana nao zaidi kwa uzuri kuliko miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Fakana yati ahlahu, ilikuwa akiwaingilia wake zake, lakini fi laili Ramadhan, katika usiku wa Ramadhani. Sawa, katika usiku wa Ramadhani hakuna shida yote. Warubama au warubama, zote sawa, warubama warubama, na huenda ndo warubama, huenda adrakahu alfajru, ikampata yeye alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamdiriki alfajiri, wa huwa junubu, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba.
Fayaghtasilu, akaoga. Kwa ina maana hapa tunapata faida, mtu kuamka na janaba haimtengui nini somu yake, ataendelea kufunga wala hakuna shida yoyote. Sawa, la ishkala fi, hakuna mushkili wowote. Mtu aweza akaoga au akaamka na janaba akaoga, lakini kitakachomzuia ni sala alfajiri tu, hataruhusiwa kusali mpaka afanye nini, aoge. Lakini kuamka na janaba, kwa sababu kuna baadhi ya watu wafanya tashkik, yani kuatilia watu mashaka, yushakikuna ala nnas, wanaatilia watu mashaka katika funga zao. Au ukiamka na janaba wewe sasa itakuwaje? Haina shida, amka na janaba haina shida yote, atakwenda kuoga kisha swali alfajiri. Kwa hiyo asema huenda sehemu nyingine ikamdiriki alfajiri wa huwa junub, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba. Karatasi nambari 5 mwisho tumalizia kitabu. Na hali ya kuwa ni mwenye janaba, fayaghtasilu wa yasum, akaoga na akafunga. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii wameafikiana maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa kana yuqabbilu ba'd ahlihi, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'd ahlihi, akiwapiga mabusu, ndio yuqabbilu, sawa, akiwapiga mabusu baadhi, au aita lugha ya kisasa vijana kukisi, sio, akiwapiga makisi baadhi ya wake zake. Wayubashiruhunna, na ilikuwa akitangamana nao, maana yake akiwakumbatia, bashiruhunna, akiwakumbatia. Wa huwa saim, na hali ya kuwa yeye amefunga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema wa kana amlaka ashabihi liirbihi, wa kana, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amlaka ashabihi, yeye ndio mwenye kujimiliki zaidi, yeye ndio mwenye kujimiliki zaidi kwa masahaba zake. Liirbihi, wanametofautiana na choni, akasema liirbihi sallallahu alaihi wasallam, wa kana amlaka ashabihi liirbihi sallallahu alaihi wasallam. Hii liirbihi maana yake kwa ni mwenye kujimiliki zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametofautiana, baadhi ya wanachuoni wanasema kwa liirbihi sehemu yake ya nini ya siri, maana yake matamanio yake ilikuwa akiyadhibiti, au hajatahu, haja zake za matamanio kwa akizimiliki zaidi, na sehemu yake ya siri yeye ni mwenye kuimiliki zaidi, ndio irbihi. Kwa hiyo hapa kuna tambihi, ikiwa hujiwezi baba, usipige busu wewe, we ashiria tu, nakupenda mke wangu, baadaye na msikitini, sawa. Usiende tena pale napiga mabusu, kumbe tunajua leo wa Shabani wataka upikiwe Ramadhani, piga mabusu tena, hasa mambo gani haya? Itakuwaje sasa, itakuwaje vipi? Waanza kupiga masimu, haja vipi metare huku, naona kuna maji maji kidogo, sije kunyesha mvua. Kujanyesha mvua kiangazi, kuna mvua gani? Imeleka. Kwa hiyo baba, kama hujiwezi tulizana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sipige busu wewe wala usikumbatie, sawa. Pengine umejaa maji ukiguswa tu, sawa, pressure juu 205 pengine, sawa. Kwa hiyo usipige mabusu wala usikumbatie, utakuja kumbatia ukishafutari, sawa. Naam, barakallahu fikum. Adhan. Naam, tamam. Tukiendelea na kumalizia risala yetu hii insha Allah. Kwa hiyo mtu asifanye hivyo kama hajiwezi matamanio yake. Wakana sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam raufan, ilikuwa ni mpole sana, rahiman, tena mwenye huruma, bi ummatihi, katika umati wake, kama ilivyokuja katika aya ikimsifu yeye, sawa. Azizu alayhi ma ani anapata shida yale ambaye ma anittum, yale yanayofikeni nyinyi katika matabu na mashaka. Bil mu'minina raufun rahim, kwa waumini ni mpole tena mwenye huruma, kama ilivyokuja katika aya ikimsifu yeye. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Wa min rahmatihi, na katika rehema zake na upole wake na huruma zake, au katika huruma zake, bi ummati, kwa umati wake, fi Ramadhani, katika Ramadhani, arrakhasa lilmarid, ni ile kumruhusu yule mgonjwa, walmusafir, na msafiri, biliftar, kufungua kula katika mchana Ramadhani. Msafiri na mgonjwa ataruhusiwa kula. Kama rakhasa lilmar'ati alajuz, kama alivyomruhusu mwanamke alajuz, kinyanya, kibibi. Ajuz ni yule bibi, Watu wa Kenya ta nyanya. Nyanya ni kibibi pia. Sisi tuita bibi, hakuna nyanya. Nyanya ukisema nyanya utakwenda kwa tungule. Umeeleweka? Hakuna nyanya hapa. Wa Sheikh al-Fani kadhalika akamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam sheikh, yani mtu mzima. Alfani, fani kwa sababu ni kitu chenye kuondoka, ndio fani. Hata dunia inaitwa hivi, ad-dunya faniyatun, dunia ni yenye kuondoka, ni yenye kumalizika maana yake. Kullu man alaiha fan, simekuja katika Qur'an, kila ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi kitafanya nini? Kitamalizika. Ndio hiyo sasa. Kwa alfani maana yake ni mwenye kumalizika, kuondoka. Kwa nini yule shekhe mtu mzima kiufupi, anaisabanat fihi sinnu wa dhahara alayhi shay, tayari ule umri umeshadhihirika, umri wa uzee, na tayari mvi zishatoka, hawezi maskini kufunga, basi ataruhusiwa. Wakadha alhamil walmurdi, vile vile alhamil mjamzito, walmurdi na mwenye kunyonyesha. Na katika Kiarabu haitiwi hamilatun kwa sababu hakuna mwenye mjamzito wa kiume na wa kike, ndio maana ikawa hamil. Wala hakuna murdhi'atun kwa sababu hakuna mwenye kunyonyesha mwanamume, ndio ikawa murdhi' basi. Wakana la yujibu alqada, wakana ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yujibu alqada, hawajibishi kulipa ala man akala, juu ya yule mtu ambaye aliyekula, washariba na kunywa, nasian, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, lisiyamihi, funga yake. Kwa mtu akala kwa kusahau, lakini nasian laisa yani jadan, hakufanya hivyo kwa makusudi, akala kwa kusahau na akanywa kwa kusahau, ashapiga maji yake ya lulu, chupa moja lile lote ndo Ramadhani ya kwanza, hakutaka kufunga Shabani tu, akapiga tena na poti moja. Jamaa leo bwana, leo nina njaa kumbe. Leo jamani, lunch ya leo waita lunch mwenyewe, chakula cha mchana hicho, lakini ajifanya Mwingereza kumbe, kwa sababu hakufunga Shabani. Ashapiga poti moja, atakanyanyukia viambaza, kumbe ninafunga leo. Basi atambue endelee na funga yake ipo sawa. Usiseme ambaye kashafunguza mwache, hajafunguza, saumu yake tu itakuwa ni ana nguvu mwanake, anaweza kupiga hata ngumi hapo, aweza akasema hata tucheze mechi 8 bwana, kuna game wapi leo Ramadhani, kwa nataka game hiyo, kwa sababu kashiba kweli kweli, kwa sababu shiba nayo inauvia kweli kweli, ina shida shiba. Kwa hiyo idha nasiya ahadukum, pindi akisahau mmoja wenu, fa akala au shariba, akala au akanywa, falyatim saumahu, atimize funga yake. Innama, hakika si vinginevyo, at'amahu Allah, Allah ndo alifanya nini? Alimlisha, wasaqahu, na Allah ndo alimnyesha. Kwa ataendelea na saumu yake, hakuna shida yote. Kwa kumalizia asema kana la yujibu alqada, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajibishi kulipa ala man dhara'ahu alqayyu, kwa yule ambaye ala man dhara'ahu, yule ambaye limemshinda yeye. Alqayyi, qayyu ni lile tapishi limemshinda, hata kulizuia likatoka. Faqala, akasema man dhara'ahu alqayy, yoyote ambaye litakayemshinda lile tapishi, falaisa alayhi qada, hana yeye kulipa funga. Waman istaqa falyaqdi, na yule atakayejitapisha, faistaqa, akajitapisha kwa makusudi, akajitia madole, falyaqdi, basi alipe. Umefahamu? Huyu atalipa. Ama mtu ikampita akatoka tapishi, funga yangu ipo, ndiyo ipo, si hujajitapisha, basi iko. Lakini mwenye kujitapisha kwa makusudi atakuja kuilipa. Wakana sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukhriju sadaqata alfitr, ilikuwa akitoa nini? Ile sadaqata alfitr, ama akusudia zakatul fitr fi akhir yaumi, katika ile siku ya mwisho min Ramadhani, katika Ramadhani, qubaili salati al-Eid, kabla ya sala ya Eid. Na hii ina nyakati nyingi kutoa, lakini wakati alwaqtu alfadila, wakati wa ubora zaidi wa kutoa hii zakatul fitr ni wakati gani? Ni ule wakati baada salati alfajr, baada ya sala alfajiri, wa qabla salati al-Eid, na kabla nini sala ya Eid, wakati ule. Ndio maana akasema qubaili salati al-Eid, kabla kidogo, ndio qubaili, kabla kidogo ya sala ya Eid, wakati ule ukitoa ni bora zaidi. Qala Ibn Umar, amesema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah miradhi na baba yake, Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, zaka zakat alfitr ala nnasi, juu ya watu, fi Ramadhani, katika Ramadhani. Kwa ina maana watoe watu. Kisha mwisho wa kitabu ni hapo kwa zakatul fitr, kwa yule mwenye uwezo ataka atoe na watolee wale ambao yani anawashughulikia au anasimamia katika nyumba yake, atawatolea na wao pia akiwa na uwezo. Kama hana uwezo atajitolea yeye tu basi. Imeeleweka kwa hivyo. Allahumma waffaqna yani wafiqna liittiba'i hadi nabiyika fi Ramadan. Allah tuwafikishe sisi katika kufuata mwongozo wa mtume wako katika mwezi wa Ramadhani wa ghairi Ramadhan, na sio kwa Ramadhani. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa kitabu. Wallahu a'lam bi ahkamihi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.